Napenda kuchukua nafasi ya pekee sana sana kuwashukuru ninyi wafanyabiashara wa mji wa Tunduma, hasa kuanzia eneo la pale transformer mpaka eneo la Eboya, jambo ambalo mmefanya maamuzi ya pamoja ya kuhakikisha mnakuja kwenye eneo ambalo tumelitenga kwa muda huu ili muweze kufanya biashara. Katika jambo hili napenda kuwashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Lakini jambo la pili, napenda kuchukua nafasi ya pekee sana kuona kazi walioifanya viongozi wetu wa kundi letu la sisi wafanyabiashara wote kwa umoja wao, ni washukuru sana kwa kazi ambayo wameifanya, na sisi tumewakubali. Mwisho wa siku kwa umoja wetu tumekuja hapa. Lakini pia nichukue nafasi ya pekee sana kumshukuru mkurugenzi wa mji wa Tunduma, lakini pia pamoja na Mheshimiwa DC. Kwa umoja wetu tukakubaliana kuhakikisha kwamba eneo hili wakati wa sasa liwe ni eneo la kufanya biashara kwetu sisi wafanyabiashara. Katika hili nawashukuru sana viongozi wangu. Nichukue nafasi ya pekee sana sana kumpongeza kaka yangu Frank Mwasantui Mponzi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo, kwa kazi kubwa aliyokuwa akisafiri na sisi toka mwanzo, kutupa elimu ya kuhakikisha analinda maslahi yetu kama wafanyabiashara wa eneo hili na kututetea. Kwenye hili kakaangu Mponzi, sina lugha ya kusema. Kwa niaba ya baraza la madiwani mji wa Tunduma, wewe umetusaidia sana. Niishie kusema Mungu wa mbinguni akukumbuke wewe pamoja na ODC yako yote. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wafanyabiashara, kwanza kila jambo huwa linakuwa na mazuri yake na mabaya yake. Unapofanya jambo jema, shetani huwa hakosekani, na yeye hapo hapo huwa anataka adokoe hayo mema yabadilishe kuwa mabaya. Niwaombe wale wote waliokuwa wanatuambia tuuze uzalendo wetu kama Watanzania, twende mahali ambapo hapastahili kama Watanzania, nasema Mungu wa mbinguni asiwalani, awabariki, kwa sababu Mungu amesema tuwaombee hata waovu. Jambo hilo sio jema sana, wajua wanachokifanya ni hatari. Lakini kama mwenyekiti wa mji wa Tunduma nakubaliana na serikali 100%, wale wote waliokuwa wanafanya vitisho vya aina yeyote pale Eboya, mmoja mmoja, nimeagiza kwa niaba yenu kama mwananchi namba moja mji wa Tunduma, nimemuomba Mheshimiwa DC kupitia jeshi la polisi wakamatwe, halafu wajibu mashtaka hayo. Nafasi ya pekee sana kuwaomba wafanyabiashara, jambo hili la kuja hapa ni hatua ambayo sasa tunaendelea nayo, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa kabisa ambazo anazifanya Mheshimiwa David Silinde, mbunge wetu, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, kwamba ameshatupa shilingi bilioni 6.3 kwa ajili ya ujenzi wa soko la machinga ile ambayo mnaliona. Hatua ya kwanza tayari huko ndani kazi zinaendelea, lakini pesa tunazidi kuzipokea taratibu kutokana na mwongozo wa bajeti jinsi ilivyo, lakini bajeti yetu sasa Mpaka sasa tumeshapokea shilingi milioni 380.